Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka Saudi Arabia kuwekeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kundi la madereva wa mbio za magari mkoani Tanga Samia 4x4 lajipanga kupamba ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inayotarajiwa siku chache zijazo mkoani humo. Naam, habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Hii ni asubuhi njema. Mimi ni Emmanuel Mwakaposela. Usipate tabu, taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata hivi sasa kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania, katika upande wa YouTube huko nako tupo andika Channel 10. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar bado ina fursa nyingi za uwekezaji katika sekta mbalimbali, hivyo amewakaribisha wawekezaji kutoka Saudi Arabia kuwekeza nchini. Mheshimiwa Dr. Mwinyi ametoa wito huo alipozungumza na wawekezaji na wafanyabiashara wa Saudi Arabia waliofika Ikulu kuonana naye wakiwa katika ziara maalum hapa Tanzania ili kubaini maeneo ya ushirikiano wa uwekezaji pamoja na biashara. Amewahakikishia wawekezaji hao kuwa Zanzibar ipo tayari na imejipanga vizuri kuimarisha mazingira bora ya uwekezaji hususan sekta za kipaumbele za uchumi wa buluu na utalii ambayo inachangia asilimia 30 ya mapato ya nchi na kuhakikishia ushirikiano wa kiwango cha juu watakapowekeza nchini. Naye Rais wa Shirikisho la Jumuiya ya Wawekezaji Saudi Arabia Hassan Alwais amesema wana nia ya dhati ya kuimarisha ushirikiano na Zanzibar hususan katika masuala ya biashara na uwekezaji, kwani tayari wamebaini kuwepo kwa fursa nyingi pamoja na kuvutiwa na maendeleo yaliyofikiwa na Zanzibar na hali ya amani iliyopo nchini.
Wengi ambao wamekuja wana nia ya kuja kuwekeza hapa Zanzibar, wamevutiwa na vivutio ambavyo vipo hapa na fursa ambazo tuko nazo, na Mheshimiwa Rais ameshatoa kama mkuu wa nchi yetu commitment zake na kuwakaribisha na kuhakikisha kwamba sisi kama wasaidizi wake tufuatilie na tuhakikishe kwamba wawekezaji hao watapokuja wapewe kila msaada na yale ambayo tunayatarajia ili kuhakikisha uchumi wa nchi hii sasa unakuwa kwa hali kubwa sana. Maeneo ambayo wana nia ya kuja kuwekeza ni pamoja na masuala ya blue economy kwa maana ya utalii, lakini pia watawekeza katika masuala yanayohusiana na infrastructure kwa maana ya miundombinu, na pia suala zima la nishati, na pia suala zima linalohusiana na maendeleo ya kilimo katika nchi zetu, katika nchi yetu hii.
Naam, wakati huo huo Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi alishuhudia utiaji wa saini mikataba baina ya Zanzibar na Saudi Arabia ikiwemo mkataba wa ushauri kati ya Zanzibar na kampuni ya Saudi Arabia African Investment and Development Company na mkataba wa ushirikiano baina ya Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara wa Zanzibar ZNCC na Shirikisho la Vyama vya Wafanyabiashara Saudi Arabia kwa lengo la kuimarisha uwekezaji wa kimkakati na kukuza uchumi Zanzibar. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani ametangaza ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi Februari 23 mkoani humo kwa lengo la kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Taarifa hiyo ameitoa mbele ya viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na asasi mbalimbali za kiraia, ambapo Balozi Dr. Batilda Buriani ametumia nafasi hiyo kuzindua vazi maalum la kanga kwa ajili ya kumkaribisha, ikiwa ni sehemu ya hamasa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika maeneo atakayopita.
Dr. Samia we! Tutakuwa na ugeni mkubwa wa kihistoria. Leo hii imempendeza sasa kuja Tanga kukagua miradi ikiwemo kuweka mawe uzinduzi wa miradi mikubwa ikiwemo mradi wetu wa bandari. Mheshimiwa Rais atakuja kutembelea kila wilaya na kuzungumza na wananchi na njiani kuwasalimia wananchi wake, pamoja na mkutano mkubwa sana wa mkoa ambao utafanyika kabla ya siku ya kuondoka.
Tanga ni mji wa amani siku zote. Pili, Tanga ni mji wa utulivu siku zote. Tatu, Tanga ni mji wa umoja. Tanga ndio rasilimali zetu, ndio wazee wetu. Kwa hivyo likifika jambo kama hili, sote tunachukua silaha zetu, tunachukua na babu zetu.
Katika hatua nyingine, Balozi Dr. Batilda Buriani amewataka viongozi wa dini, viongozi wa siasa na asasi za kiraia Kutumia nafasi yao kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye zoezi la kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la mpiga kura litakaloanza rasmi Februari 13 na kumalizika Februari 19, ambalo linafanyika kwa muda wa siku 7.
Wamefanya mafunzo kwa wataalam, lakini na jumuiya yetu katika ngazi za kata, mawakala, na zoezi hilo limekamilika. Tutaomba sana tuhamasishane.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Wadau wa maendeleo kutoka mashirika ya kimataifa ya Umoja wa Ulaya wanaohusiana na jinsia na madawati ya jinsia wamesema wataendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwainua wanawake na kuwahakikishia vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto vinakomeshwa.
Haya yanajiri wakati wa ziara ujumbe wa watu 60 kutoka mashirika ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya katika kuangalia maendeleo ya wanawake na changamoto zao. Ziara hii inalenga kuangalia utekelezaji wa sera zinazohusiana na usawa wa kijinsia na utekelezaji wa mikakati ya kupambana na udhalishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Mambo mawili yanayoangalia, wanaangalia utekelezaji wa sera zinazohusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia wanaangalia na utekelezaji wa mikakati ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji. Ndani ya mambo hayo wanaangalia zaidi suala la kupambana na udhalilishaji wa kijinsia, wanaangalia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, lakini pia wanaangalia vile ambavyo jinsi wanawake wanachukua nafasi katika utekelezaji wa ushiriki katika uongozi na ushirikishwaji pia.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid, anasema ziara hii pia inalenga kuimarisha ushirikiano katika kuinua wanawake.
Tuna mradi maalum ambao watokomeza vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Mradi huu wa miaka 4, na mradi huu ndio maeneo ambayo watatembelea jinsi gani wanawake tunaweza kuwasaidia katika masuala ya mwani, lakini na masuala ya kilimo na kuwawezesha katika vikundi mbalimbali.
Ziara hiyo pia ni sehemu ya kufuatilia mradi wa miaka 4 wa kutokomeza vitendo vya ukatili na udhalilishaji na kuhamasisha wanawake kushiriki katika masuala ya siasa.
Na sisi kama wizara tukishirikiana na wadau wa maendeleo tuone, je, vipi tunaweza kuwasaidia wanawake na wao wakaingia katika masuala ya uchaguzi, wakasimama katika hizi nafasi, wakajitambua kwamba wao pia wana mchango mkubwa katika taifa letu.
Ujumbe ni mkubwa na ni ujumbe mzuri ambao kwa una nia nzuri. Tunaamini kwamba hapa tunaweza tukafaidika kuwasaidia wananchi, kwa sababu lengo letu kubwa sisi ni kusaidia wananchi walioko chini katika maendeleo yao, kuwasaidia hasa wanawake. Wanawake ndio zaidi, na tushakwambia idadi kubwa ndio kama hiyo, wote tunahusiana, wote wanategemea kupata maendeleo.
Ziara ya wadau wa maendeleo wanaohusiana na mambo ya usawa wa kijinsia kwa siku ya kwanza ziara yao hiyo ya siku 3 kwa upande wa Zanzibar, wameanza ziara hiyo ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja na kukutana na makundi mbalimbali ya wanajamii. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Wazazi wengi kutoandika wosia na urithi kwa mirathi inayohusu familia zao kumetajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia kuongezeka kwa migogoro ya ardhi katika mikoa mbalimbali nchini, ikiwemo ile inayohusu familia, lakini pia uvamizi wa viwanja na kutokuwepo kwa ushahidi unaotosheleza kwenye mashauri.
Kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam Shukrani Kyando amesema hayo katika kliniki ya ardhi ya wiki mbili ambayo imefanyika Kimara Stopover jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika changamoto ambazo ofisi ya ardhi inakutana nazo ni migogoro inayosababishwa na wazazi kutoandika mirathi, ambapo katika kuliona hilo wameamua kutoa elimu sambamba na kutoa hati miliki za viwanja vyao kwa kila raia.
Inakuepusha na migogoro ya mirathi. Inajulikana kabisa mmiliki wa hapa ni mtu fulani mwenye kiwanja husika, na hata ikitokea amefariki, hati miliki yake iko pale inalinda haki zake yeye na za kizazi chake. Maeneo mengi tumeona ambapo baba mwenye nyumba akifariki, wale wanaobaki wanakuwa wananyanyaswa kwa sababu wanakosa ulinzi wa kisheria, wanakosa hati miliki. Ndugu wanakuja wanaondoa kwenye zile nyumba, wanawanyang'anya zile ardhi. Kwa hiyo ulinzi pekee, namna ya kulitatua swala hili ni kupata hati miliki kwa ajili ya Watanzania wote.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika kliniki ardhi wameeleza kuwa zoezi hilo litawasaidia kwa kiasi kikubwa kupata hati miliki zao za ardhi, huku wakitoa wito kwa jamii kutumia kliniki hiyo kupata hati ambayo itamilikisha haki zao.
Kwa kweli yote na nashukuru, ingawaje ni muda mrefu, lakini Kwa kuipata na Mungu akanitia nguvu na uwezo wa kuweza kuipata. Kwa siku hizi niko mzima, nimeipata shamba mwenyewe na hati naipata mwenyewe. Nafikiri watoto wangu watafurahi vile vile kuona mama anaipokea.
Hii ni kutokana na maandalizi ambayo yalifanyika, yani wazazi wetu walituandaa. Kwanza ni swala zima la elimu. Kuwa na elimu maanake unajengewa uelewa kwamba maisha huko ya baadaye, hata kama hawapo, zile maisha ya kitamaa tamaa yanakuwa hamna. Unaona, mnachofanya mali ile ni ya kwenu, mnakaa chini, kwa sababu hata sisi tulikaa vikao tukaelewana, basi kila mtu akachukua eneo lake, yani kwa makubaliano na huyu huyu mama, ili kuweza kuliendeleza kwa manufaa tena hata ya vijukuu na vitukuu.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Naam, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele amewasisitiza waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuzingatia na kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na tume wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Jaji Mwambegele ametoa maelekezo hayo kwa nyakati tofauti alipotembelea na kukagua mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometriki katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mji wa Korogwe pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga.
Utendaji mzuri wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi unawategemea ninyi. Kwa hiyo nawasihi mzingatie mafunzo mnayopewa ili nanyi mkatekeleze zoezi hili vizuri.
Naye afisa mwandikishaji wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Goodluck Mwangomango amezungumzia namna walivyoendesha mchakato wa kuwapata waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometriki, huku baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo yaliyoanza Februari 10 hadi 11 wakieleza namna walivyojipanga kufanikisha uboreshaji huo wenye kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Hawa wote unavyowaona mheshimiwa, walipitia michakato yote ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa miongozo. Sisi kama wasaidizi tulifanyia kazi kwa kutangaza nafasi hizi, wakaomba, wakafanyia interview, wamefanyiwa ukaguzi na upekuzi, tukajiridhisha kwamba hawa wanatosha kufanya kazi nzito hii ya kitaifa.
Tumeweza kuelewa na kwa usikivu na kwa umakini tuna nguvu na uwezo mzuri wa kuwahudumia wananchi kwa haraka.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa kata ya Ngamiani Kati na viunga vyake kushiriki kwenye zoezi hili muhimu kwa taifa letu la Tanzania kwa ajili ya uchaguzi wa 2025.
Tuko tayari, tumetimia. Waandikishaji wetu wamepata mafunzo mazuri, wako makini, wako timamu, tayari kwa ajili ya zoezi la uandikishaji. Hivyo mnakaribishwa kwenye vituo ifikapo tarehe 13 kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kuandikishwa na kuweza kupata vitambulisho vya mpiga kura.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unatarajiwa kuanza Alhamisi hii ya Februari 13 hadi 19, 2025, likichukua muda wa siku 7 katika mikoa ya Pwani na Tanga kwa kuhusisha halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Kilindi, Muheza, mji wa Korogwe, mji wa Handeni na jiji la Tanga. Witness Matiku, Channel 10.
Na maandalizi ya kumpokea mgombea mteule wa nafasi ya urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi yamekamilika, ambapo wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi kwenye mapokezi hayo Jumamosi ijayo tarehe 15 mwezi huu katika uwanja wa ndege wa Karume kisiwani Pemba.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, katibu wa kamati maalum idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto, ametaja ratiba kamili ya mapokezi hayo.
Mgombea wetu mteule kuwasili katika kiwanja cha ndege cha Pemba kati ya majira ya saa 2:30 mpaka saa 3. Akifika pale atapokewa na viongozi mbalimbali wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa huu husika, ambapo watakuwa wepo wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine watakaojitokeza uwanja pale. Mkutano utafanyika maeneo ya Kiwani ambapo huko ndo kutakuwa na shughuli zote za mkutano. Na tunatarajia ndugu waandishi, msikose kufika huko. Mtashuhudia mambo ambayo tangu Pemba iundwe na Mungu ama iumbwe haijawahi kutokea. Huko mtashuhudia mambo mengi, sitaki kuyasema, niyatoe ladha, lakini mtaenda kujionea nyinyi wenyewe. Hiyo nilitaka kukupeni taarifa.
Akizungumzia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, Mbeto amesema linafanyika kwa uwazi na kila mwenye sifa anapata haki yake hiyo ya msingi.
Inawezekana ukawa na kitambulisho cha zaidi ya jimbo, lakini kwa mujibu wa sheria ya uandikishaji wa tume ya uchaguzi bado ukawa huna sifa za kuandikishwa kwenye eneo husika. Sheria imesema wazi na kila mtu anayejua, sisi sote tunajua, vyama vyote wanajua, ili uandikishe, moja ya sifa unatakiwa uwe umekaa katika jimbo la uchaguzi ama sheria katika jimbo la uchaguzi miezi 36 mfululizo. Niwaombe sana wanasiasa wenzangu, tusitengeneze kitu ambacho hakijatokea. Sote tumekuwa mashahidi, na bahati nzuri uandikishaji wote ulikuwa transparent, uko wazi, kila mwenye sifa alipata sifa yake. Lakini niwapongeze pia tume. Tume walikuwa wanachukua jitihada za ziada pale panapotokezea kasoro, aidha mifumo kutokusoma ama vidole ama saini, wanachukua jitihada na tatizo linakuwa la tatulika, na kila mtu mwenye sifa huwa anapata haki yake. Hilo la kwanza.
Dkt. Mwinyi aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar katika mkutano mkuu maalum uliofanyika tarehe 18 hadi 19 ya mwezi huu huko mjini Dodoma. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Na Bodi ya Ubunifu Majengo na Ukadiriaji Majenzi AQRB inakusudia kuwafuatilia watumishi wote wa bodi hiyo wanaomiliki kampuni zinazofanya kazi za usanifu na ubunifu majengo ili kudhibiti utovu wa nidhamu unaoweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Uamuzi huo umetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti wa bodi ya AQRB Dr. Ludigija Bulamile wakati akifungua mkutano wa 11 wa baraza la wafanyakazi wa bodi hiyo.
Watumishi wa bodi ambao wanamiliki makampuni au kampuni zinazofanya kazi za kitaaluma wanafuatiliwa kuepuka utovu wa nidhamu unaoweza kutokea. Hii kwa namna nyingine ni conflict of interest. Bodi iliruhusu wafanyakazi wenye makampuni yao kuweza kuyaendeleza, lakini the process ya kufanya kazi tumegundua kuna some elements of conflict of interest.
Awali msajili wa bodi ya AQRB Bwana Edwin Mnunduma akachukua nafasi hiyo kueleza changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao.
Imebainika kuwa bodi imekuwa haifanyi pia vizuri, haifanyi kazi vizuri ipasavyo, hasa kwa sababu zifuatazo. Moja, kutokuwa na uwezo wa kukusanya mapato ya kutosha kwa ajili ya shughuli zake. Msingi wa mapato bado unategemea ufadhili wa serikali, ingawa juhudi za kupunguza utegemezi huu kupitia vyanzo vyake zinaendelea. Bodi haijaweza kuongeza idadi ya wataalamu waliosajiliwa ili kufikia wataalamu 5,000.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Naam, halmashauri ya wilaya ya Igunga imepitisha rasimu ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026 ambayo ni shilingi bilioni 53 huku mapato ya ndani yakiwa ni shilingi bilioni 6.1. Kiasi hicho kimeongezeka kutoka shilingi bilioni 51 huku mapato ya ndani nayo yakiongezeka kutoka shilingi bilioni 5, sawa na ongezeko la shilingi bilioni 1.
Akizungumza katika kikao hicho cha bajeti, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Igunga Lucas Bugota amesema bajeti hiyo imelenga hasa kwenye kutatua changamoto za wananchi kwa kuwa kipaumbele ni kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya, elimu, maji na barabara.
Kupitisha hii bajeti ambayo ina bilioni 53 ambayo mapato ya ndani tunakwenda kwenye bilioni 6.1. Mkurugenzi, mimi nikupongeze sana hii bajeti kama ulivyoipokea.
Naomba uisimamie hivyo hivyo tulivyokubaliana.
Katika kikao hicho, mkuu wa wilaya Igunga Sauda Mtondoo akatumia jukwaa hili kuwataka wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao ili waandikishwe shuleni kabla ya kuanza operesheni maalumu ya kuwachukulia hatua, kwa kuwa mwitikio bado ni mdogo licha ya serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu.
Kwa takwimu tulizonazo kwa upande wa kidato cha kwanza, ndiyo kwanza tuna 62% ya watoto ambao walitakiwa wajiunge kidato cha kwanza. Lakini kwa darasa la kwanza tunayo 53%, 83. Lakini hali ni mbaya zaidi kwa darasa la awali, ndiyo kwanza tuna 50%. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha watoto wote walio nyumbani ambao hawajaandikishwa wanaenda kuandikishwa.
Hata hivyo, madiwani nao wamekuwa na maoni tofauti juu ya bajeti hiyo, zaidi wakisisitiza wataalamu kuisimamia kwa maslahi ya wananchi.
Mimi mwenyewe binafsi niseme tu kwamba imenigusa ninapoangalia ukamilishaji wa maboma kamili 40 shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imezingatia sana mahitaji yetu ambayo sisi kama waheshimiwa madiwani tulikuwa tunapiga kelele kila siku.
Sababu barabara nyingi ukiuliza watakwambia fedha, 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 na kwenye bajeti tumepitisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kutoa ushauri kwa sababu wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa DC ni wajumbe, basi muweze kusisitiza sana kule wanapopitisha zile bajeti, basi waweze kufanya kazi kwa weledi.
Tunapokea maelekezo yote na ushauri wote ambao umetolewa katika kikao hiki kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kuboresha bajeti hii ambayo inakwenda kutatua changamoto mbalimbali zilizopo kwa wananchi wenzetu.
Kutoka hapa wilaya Igunga mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Na watumiaji wa huduma za kifedha wakiwemo wafanyabiashara wakubwa wataanza kunufaika na huduma za ushauri kuhusu masuala ya fedha kupitia mtandao wa Stanbic na Standard Bank Group ili ikiwa ni baada ya uzinduzi rasmi wa maboresho ya huduma za private banking uliofanyika jijini Mwanza. Walengwa wa huduma hii wateja wakubwa na wenye ukwasi, wafanyabiashara binafsi na watu wengine kama vile wakurugenzi, taasisi na mashirika, watumiaji wa miamala pamoja na wasimamizi wa amana katika masoko ya kimataifa ili kukidhi mahitaji ya kibiashara kama vile ununuzi wa mali, upanuzi wa biashara na uwekezaji katika miradi mikubwa. Shangwe Kisanji ni mkuu wa kitengo cha Private Banking wa Stanbic Bank Tanzania.
Ni huduma ambayo inaangalia katika kuhakikisha urithi wa mali za familia zinafika vizazi vijavyo. Huduma hii inapatikana katika jiji la Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Dodoma na hivi karibuni Geita na Kahama.
Namna sasa, karibu tutazame katika upande wa habari za michezo. Tunaambiwa kundi la waendesha magari la Samia 4x4 Safari linatarajia kushiriki mbio za magari zitakazoambatana na kufanya utalii wa vivutio mbalimbali vya mkoa wa Tanga zitakazofanyika katika wilaya ya Lushoto na Muheza kuanzia Februari 21, ikiwa ni sehemu ya kuchagiza ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani humo. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Muheza Hamisi Mwinjuma amefahamisha hayo jijini Dodoma pamoja na malengo mahususi ya mbio hizo.
Jambo hili mimi naliona ni metaphorically, kwa maana kwamba shughuli anazofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan zina barabarani zinafanywa na magari ya 4x4. Kwa hivyo swala la vijana, watu wanaoendesha magari ya 4x4 na wanaounda kundi hili kuamua kwa dhati kabisa kwamba wanataka kuja kuungana na Mheshimiwa Rais wakati wa ziara yake mkoani Tanga, naliona ni jambo linalolingana, ni sura ya picha ambayo inaendana moja kwa moja shughuli anazozifanya Mheshimiwa Rais, lakini na shughuli ambazo 4x4 inakuwa inazifanya barabarani bila kujali ni barabara ya aina gani.
Na mtazamaji, hii ni Asubuhi Njema, endelea kuwa nasi.